Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum
Watukufu watazamaji, tuko katika wilaya Muheza, mkoa wa Tanga hapa Tanzania, na hapa ni kata ya Songa,
Songa, kijiji kwa Mianga, kitongoji
kijiji kwa Mianga na kitongoji cha Paratembo.
sawa sawa.
Na hapa leo kuna tukio kubwa, tumeleta mwalimu hapa. Wazee wa hapa ni watu wa kheri, wamekaa muda mrefu, wakaona lazima ni wajibu wapate mwalimu wa kufundisha dini hapa. Na tunavyozungumza mwalimu tumeshamkabidhi kijana huyu hapa Ibrahim Muhammad, na hapa tumekuja kwenye nyumba yake ambayo amekabidhiwa. Watazamaji, hii ndiyo nyumba ya mwalimu mnayoiona. Kwa hiyo hii sio kwamba ni nyumba ya kupangisha. Hawa wazee wamejenga nyumba rasmi kwa hii ya mwalimu tu peke yake. Kwa hiyo namna inavyoonyesha kwamba hawa ni watu wa kheri, ni watu wa dini. Na nyuma ya nyumba hii kuna shamba hapo ambayo hii ni kwa ajili ya madrasa tu, ni kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo kuna michungwa hapo na inazaa, imeshazaa na minazi. Hii ni kwa sababu ya kuendeleza Uislamu. Kwa hivyo hapa tumekuja kusoma. Labda sasa, kabla sijaondoka, mzee mmoja aweze kuelezea kuhusiana na jambo hili la ujio huu wa mwalimu, kwamba ni jambo ambalo kwamba walikuwa wakilihitaji kwa siku nyingi. Sasa mnasema azungumze mzee Madiwa. Mzee Madiwa, unasemaje kuhusiana na kadhia hii ya kuletwa mwalimu hapa na kukabidhiwa nyumba rasmi kwamba sasa tayari mtakuwa mnaye kwa kazi moja?
Asante sana bwana, sisi tumetoa shukrani kubwa na tunayo furaha kubwa kumpata mwalimu kipindi hiki.
Naam. Naam. Allah, Allah, Allah. Naam. Mashaallah.
Watoto wetu walikuwa wanapotea, watoto wetu walikuwa wanavuta bangi kwa kila.
Naam. Mashaallah, Allah, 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 naam.
Sasa hili tunalitaka liishe, na sisi tuko naye pamoja kukemea swala hilo tukiwa na mwalimu wetu.
Mashaallah, Allah, asante. Bila shaka watukufu wa Kiislamu, kitu ambacho nataka tujifunze ni kwamba ni hili tukio ambalo leo tumekutana nalo la kwamba wazee wameona kwamba mji ambao hausomwi Qur'ani shari zake zinakuwa ni nyingi, kama vile alivyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba innal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran yaqillu khairuhu wa yakthuru sharruhu, haika nyumba ambayo haisomwi Qur'ani kheri yake inakuwa ni chache na shari zake zinakuwa nyingi. Basi sio nyumba tu, hata mji ambao hausomwi Qur'ani shari zake zinakuwa ni nyingi, lakini unaposoma Qur'ani mji unapata nuru, mabalaa yanaondoka, waizi wanapungua, majambazi wanapungua, lakini ushoga pia unatokomezwa na mambo mbalimbali ya kijingajinga ambayo hayatakiwi katika Uislamu yanatokomea katika sehemu ile. Kwa hiyo tuige tukio hili kwa watazamaji wote kwamba kila mji lazima upate mwalimu wa kufundisha Qur'ani. Kwa machache hayatoshi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.